Na tukisonga mbele, mtazamaji, msichana wa miaka 7 ameaga dunia huku watoto wao watatu wakitibiwa hospitalini baada ya kudaiwa kula miogo yenye sumu katika eneo la Nambale, kaunti ya Busia. Walioshuhudia kisa hicho wamesema watoto hao wa umri wa miaka 7, 9 na 6 na 5 walihisi maumivu ya tumbo kabla ya kupelekwa hospitalini.
Familia moja katika kijiji cha Makongeni katika kaunti ya Busia ina mahangaiko baada ya watoto wao kuila mihogo yenye sumu iliyosababisha kifo cha mmoja wao. Wengine watatu wanaendelea kupata nafuu katika hospitali ya matibabu maalum ya Busia. Majirani wa familia hiyo wamesema watoto hao wenye umri wa miaka 7, 9, 6 na 5 walikuwa wamekula hiyo mihogo kabla ya kulalamikia maumivu ya tumbo.
Walimenena muhogo ubaya, ilileta shida, walitafuna muhogo mbichi, alafu wakakula ile imepigwa, sasa wakakula ugali.
Kufika hapa nikapata watoto wawili wameshazirai na wanatabika mihogo tupu, alafu hao wawili wamelala, lakini wanatabika pia, lakini hao wawili wamezirai kabisa.
Azini yale matabika yao wanatabika pale ni ya dalili ya kula muhogo mbichi.
Dickens Etiang, muuguzi mkuu katika hospitali ya matibabu maalum ya Busia, alisema uchunguzi wa maabara ulithibitisha kuwa watoto hao waliathiriwa na mihogo iliyokuwa na sumu, akiongeza kuwa watatu waliolazwa hospitalini wanaendelea kupata nafuu.
Tukaweka wakuwe stable na sisi kutoka jana usiku saa 6 mpaka saa hizi kuna madawa zingine tumeongezea, wako katika hali ambayo sio mbaya sana, lakini bado watakuwa na sisi hapa hadi kesho.
Irene Mchuma Udim, Darubini.